Mlikuwa mna hamu Mukwala ashinde.
Yes, yes, yes.
Mlikuwa mna hamu.
Nafikiri ni kila tamanio la kila mwana Simba. Kama kuna furaha tumeipata kubwa zaidi ni ya kumuona Steven Mukwala akiscore leo. Tumefurahi mno. Shida ni kwamba atatuvunja wengi viuno kwa sababu staili yake ya kushangilia, kiukweli nimejaribu kufanya mazoezi, nilichoambulia ni kunywa diklopa. Yes, yani unalilia Steven Mukwala afunge, unaweza kupiga sarakasi? Unaweza kupiga sarakasi kwa sababu ndio ushangiliaji wake yule. Akifunga anabinjuka, wewe unaweza kubinjuka?
Kwa hiyo kuna muda mtakuwa mnamuomba asifunge.
Kwa sababu mwisho wa siku tutakuwa tuna mashabiki wengi wa hospitali.
Uwanjani utakuwa mna watu.
Kwa sababu atawavunja wengi viuno. Mimi mwenyewe nimefanya mazoezi, nimeisha kupeza Panadol tu. Unafanya nani kashangilia kama vile? Washangilia mtu akishangilia kama washangilia watu mbele mbele huko. Watu wa timu kubwa huko kama Barcelona, Real Madrid, Chelsea, Arsenal. Yes, Chelsea achana nayo.
So Chelsea.
Inaitwaje?
Chelsea.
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 Haina hadhi ya kuitwa hiyo. Ni Chelsea.
Wameshinda lakini leo.
Mtu 5 leo.
Nani?
Chelsea.
Kakutana na mlevi. Chelsea imeshinda 5. Mani?
Sita, wameshinda 6.
Na Mani?
Man U. Jana Jana.
Kafungwa.
Kwa hivyo tunamuona Deborah Fernandez Mavambo.
Wewe utakuwa Mkikuyu. Haitwi Deborah. Anaitwa Debora Fernandes Mavambo. Siku nyingine ukiita hivyo nitakatisha interview, nitakuwa sifanyi interview na watu wa hovyo hovyo.
Basi tuanze hapo. Fernandez Mavambo.
Sema Dibra.
Fernandez Mavambo.
Sema Dibra.
Dibra Fernandez Mavambo.
Ewa, haya endelea.
Yeye anacheza kwa anacheka. Wenzake wanacheza kwa menuna.
Yaani nani amenuna? Alofunga ndo kanuna. Ana enjoy, yani anaona yes nilipo ni sehemu salama na wewe usajiliwa Simba Sports usitabasamu. Hatuna njaa, hatudaiwi, hatuna madeni kama tuwachukua mikopo nanio kwenye vikoba. Tuna kila kitu. Sasa usitabasamu kwa nini? Unapata mshahara kwa wakati, una enjoy maisha. Simba inakufungulia. Simba ni pepo ya wachezaji kaka. Ndio maana kila mchezaji akicheza Simba anatabasamu. Kuna watu wanacheza wananuna. Kama amegombana na wakwe zao. Sisi ukicheza Simba una enjoy. Yaani Dibra anaonyesha kwamba hapa nilipo ni mahali sahihi na ninavyocheza sibahatishi. Sijui umenielewa. Kuna watu walianza kupiga. Sasa sijui wachambuzi wao watachambua nini?
Watachambua mpira.
Tumewapa kazi.
Yeah.
Haya watasema oh chazi ya ua imekuwaje?
Deborah.
Sio Deborah we bro mtakata hii.
Dibra.
Malizia.
Debora Fernandes Mavambo.
Unatakiwa muite kwa ukisema hivyo unasema radhi Allahu anhu. Ukisema Debora Fernandes Mavambo unasema radhi Allahu anhu. Yaani radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Debora Fernando Mavambo, ndugu yangu ali mzuri, una shida gani?
Sina shida.
Sasa ukitamka jina la Debora Fernando Mavambo unasema radhi Allahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Mfalme wa mpira yule kaka. Anafundisha watu namna ya kutabasamu. Ana enjoy soka.
Leo nimeona mchezaji wake engineer amefunga.
Ndio nani?
Si Barua. Engineer akasema Simba nzima mchezaji wake ni Barua anayemvutia.
Akasema sijamsikia, sifuatilii mambo yao mimi.
Amezungumza juzi. Simba nzima mchezaji ambaye anamvutia na huwa anamwangalia na Elias Barua.
Basi atakuwa ana enjoy. Wewe wachezaji wao wanatoka kambini kuja kuangalia mechi za Simba. Wewe unafahamu masahara nini?
Nani yule katoroka?
Si mechi ya juzi Aziz Ki alikuwepo nasikia sijui.
Sasa usikii sana pale ke.
Lazima ndo katoroka kambini. Katoroka kambini kaja kuangalia mechi ya Simba. Nyosha maelezo kaka, using'ate-ng'ate.
Kwamba ametoroka kambini Stephane Aziz Ki kuja kuangalia burudani ya Simba.
Huo ndio ukweli, usiseme eti anakaa pale. Wapo kambini na ametoroka na ana kesi, kwa nini alienda kwenye mechi ya Simba?
Sasa anaenda kuangalia burudani.
Si ndio ameenjoy?
Na leo pia Morrison alikuwepo.
Alikuwepo?
Morrison alikuwepo.
Watakuja wengi kaka. Watakuja wengi. Yaani Simba tunakufurahisha, tunakufunga, tunakuchekesha, una enjoy, unafurahi, unarudi nyumbani huko vizuri. Yaani kama ni mizigo, yaani kama una stress zozote ukija uwanjani zina.
Tumeona Kagoma leo amecheza baada ya Mwigulu Nchemba kumwambia msamaha.
Huyo bwana asituletee siasa.
Si Mwigulu kakuomba msamaha.
Asituletee siasa za mpira.
Lakini uliona msamaha.
Nimesema hivi, bwana Mwigulu Nchemba asituletee siasa za mpira. Sisi tunajua, tunaelewa nini ambacho kinaendelea, tutoe kiki. Kwa hiyo
Kumbe nyinyi mlikuwa mnajua kinachoendelea.
Of course sasa nani Kagoma ilikuwa ni lazima acheze mechi ya leo, yeye amwombe msamaha kwa nani? Alikuwa Wapi ulisikia wapi?
Yanga.
Wapi?
Yanga nasikia ndio alikuwa anaweka nguvu.
Ah, bwana we. Kaka. Usitupe jiwe gizani. Utaumiza wengi.
Nimeona Spider ke.
Spider nani tena?
Si Kamara Musa. Nyanda. Sinasikia sasa mnamuita Spider.
Usiseme Spider, sema bilioni 7.
Ah, bilioni 7 kumbe zile.
Ukimwona Kamara unasema Kamara bilioni 7 Spider. Yaani ulivyosikia usajili wa bilioni 7, usajili bilioni 7 ndio ile pale yenyewe. Yaani Kamara mwenyewe ni bilioni 7. Yaani ukimwona Kamara kwa baba unajua ile ni hela.
Inatembea.
Hela inatembea barabarani. Usiseme tu, usitamke kimoyomoyo, tamka kwa herufi kubwa. Spiderman Kamara bilioni 7.
Al Hilal wanakuja, Al Hilal Tripoli.
Waje tu.
Ambao mtacheza nao kwenye Tanzania.
Watakuja kama ambavyo wataondoka kama ambavyo walikuja. Waje tu. Tarehe 2. Tumebakisha siku ngapi?
Siku kadhaa tu kama
Siku 5 tu. Waje. Hatuna pressure kaka.
Lakini kuna watu wanachukua hela za mama huko.
Wacha wachukue, sisi tuna hela. Ah, sisi tuna hela mpaka tunaumwa. Sasa sisi tuna bilionea namba 5 Afrika nzima, bilionea kijana Tanzania. Sasa sisi tunashindana na wauza magodoro mpaka apate hela za msaada. Sisi tuna hela.
Kwa mama anawasaidia manake.
Ah, sasa unafikiria nini? Tuna hela. Tuna hela. Hatuna deni FIFA, hatudaiwi na mtu yoyote, hatuna makesi kesi.
Kwani kuna timu inadaiwa FIFA?
Wewe hujui? Watu wanadaiwa kama wakopa mikoba, vikoba. Wewe watu wanadaiwa kweli kweli.
Sababu hata Fountain Gate pia wanadaiwa FIFA.
Walipe. Deni ni kulipa.
Yeah.
Kila anayedaiwa alipe. Sisi hatuna shida, hatuna hela wala tubabaiki na hivyo vimilioni vimilioni vingi. Sasa hiyo si ni hela ya kumpa nanio? Ya kumpa barua aende kwao akanunue bidhaa za mifugo. Akanunue mifugo, akanunue dawa za kumwagilia kwenye mashamba yao. Sasa hiyo milioni 50 ni hela kaka. Hiyo hela mimi napewa niongeze mtaji wa pikipiki.
Okay, naomba nikae hapa.
Wapi?
Hapa.
Ah, wewe unataka kunibambia? Hebu sogea.
Kela timu yenyewe haijasajili mchezaji hata mmoja wa kimataifa.
Hujaumia mbavu.
Unajisifia.
Hujaumia shingo. Kwa sababu nahisi ile goli lilivyofungwa nayo ulipinda hivi.
Nimeumia na nini mpira yenyewe?
Maana ile goli ilikuwa balaa. Ah, wewe unachoteseka ni nini?
Bahatisha bana.
Unachoteseka.
Mimi siteseki, lakini sasa nakasirika mnavyoshangilia matokeo.
Umeona wewe ulivyo?
Na hizi ndo aina.
Nani kashangilia matokeo?
Ngoja nikwambie, hizi ndo aina ambazo mkicheza nazo timu yenu mnaifanya kama Man City.
Nani kashangilia matokeo?
Mkikutana na kina Mbangula ndo mnarudi, akili zenu zinarudi kwenye utimamu.
Haya, nani kashangilia ushindi?
Ulikuwa unaongea nini hapo? Umeongea Kamara na bilioni 7.
Kwa kaka umeumia. Ukimwona Kamara yote mteke, ukimwona Kamara popote mteke, unakuwa tajiri kaka. Ile bilioni 7 inatembea. Yaani popote ukimwona Kamara amezubaa zubaa, mteke.
Ali, hawa ni watu ambao kwenye mechi 3 4 wanaongea. Lakini zikishaenda kwenye 7 8 9, hawa ndo wanarudi kwenye mfumo, rudisha Mgunda kwenye timu, sijui nani arudi katikati. Sasa hizi huyu Debora, mark my word, mark my word, huyu Debora wanaomsifia sasa hivi.
Debora.
Akilala kina Jumanne Elfadhili.
Huyu ni mchanga wa kibosho. Huyu ni mchaga wa kibosho.
Nyo.
Hawezi, huyu ni mchaga wa kibosho.
Mchanga hiyo, mchanga hiyo umesikia?
Hawezi kuita Dibra. Sema Dibra.
Debora Fernandez.
Sema Dibra.
Debora Fernandez.
Basi Wachaga ndivyo walivyo.
Sasa kama mtu amepewa jina la wazazi wake Debora, fuatilia mahojiano yake kwenye timu yake ya zamani, anaanza kwa kujitambulisha, anasema ni Debora Fernandez.
Anaitwa Dibra Fernando Mapambo. Kwa hiyo unaumia. Kwa hiyo unateseka.
Anakuja mshomvi wa Kariakoo huko sijui muuza boda boda, anakwambia ni Dibra. Dibra ya wapi?
Sasa wewe unacholia ni nini?
Wewe kwa nini unabadilisha majina ya watu?
Kwa nini? Ndio Dibra Fernando Mavambo. Alafu ukisema Dibra Fernando unasema radhi Allahu anhu. Sema hivyo. Ah, wewe Mkristo hujui chochote.
Mchezaji, ngoja nikwambie kei. Yule aina ya mechi ambazo amekutana nazo kwa kiwango alichokionyesha ni yani, huyu Dibra Fernandez ni Fabrice Luamba Ngoma akienda Zanzibar.
Kwanza subiri. Subiri. Umetamka vizuri. Haya subiri.
Akienda Zanzibar anakuwa kama zinga mtupu akirudi kwenye ligi.
Umetamka vizuri. Umetamka vizuri. Ukishasema Dibra Fernando radhi Allahu anhu, yani radhi ziwe juu yake.
Si umeniforce? Unajua mpumbavu unaenda naye hivyo hivyo. Yaani wewe umelazimisha mimi niseme Dibra. Kama ulilazimishwa ukaamini striker kweli haruki na ukawa unaamini kweli haruki.
Aruki anaweka na leo kaweka tu wa.
Sasa unashangaa nini mimi kwenda? Kaweka wapi? Yaani mtu nafasi 6 akafunga moja.
Ameweka tu wa.
Yaani huu ni muda ambao ningekutegemea saa hizi unamsifia hata Mashaka yule.
Wa. Wa.
Wewe kama unamuongelea mchezaji ambaye kaweka wapi ndondokela ile bwana?
Wa. Wa. Amefunga.
Ndondokela anaanza kumfunga.
Kwa hiyo umeteseka.
Anaweza kafunga goli la namna ile kwa Diarra.
Sasa mbona unajua sisi tunatesa watu wengi. Kaka, hii ni trailer, mechi bado mtateseka sana. Wewe huyu katoroka kazini. Jumapili wanaingiaga kazini kwa bisha, kata, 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 kata. Jumapili wanaingiaga kazini. Katoroka kazini, kama nipigia simu. Oh, umekaa upande gani? Nije na mimi nimuone. Wa, niwaambia sikiliza.
Ali, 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 Ali.
Njoo. Wa, Anaumia.
Yanga tunarudi. Sikia hali nikwambie, achana na huyu anaongea sana. Huyu kama alikuwa anafungwa na alikuwa na Jobe na alikuwa anaongea. Utashangaa leo kutokuongea.
Jobe alikuwa mchezaji na wewe na hii vipi? Jobe alikuwa mchezaji.
Si umemshangilia ke?
Jobe.
Jobe.
Mimi.
Wewe ulisema Jobe kasajiliwa jicho la kisugu. Leo unasema Jobe.
Waambie hivi.
Mimi Jobe hapana.
Mpiga chuma 6.
Sisi tumefunga 7.
Sisi tumepiga ile chuma 6 wakiwa furu.
Nisikilize.
Sio kwa sababu wako furu.
Sikiliza.
Waambieni wajue.
Usinikumbushe vitu vya ajabu.
Ali, hawa Simba kutamba kawaida yao. Sisi Yanga tunarudi kwenye ligi. Hawa wamecheza mechi mbili wana alama 6 na magoli 7. Hayo magoli 7 ni magoli ya mechi moja kwa Yanga Afrika. Kwa hiyo tutakuja na alama zetu 6 afu tutakaa juu kwa magoli ya kutosha. Wewe soka la jana umelionaje ndugu yangu? Yaani K mwenyewe anipigia da yule Chama naumia kishenzi yani. Nionyeshe
Andika, onyesha.
Yule Chama.
Katika mpira jana nimeuangalia ni mpira wa Azam. Wallahi na
Yanga waoga. Timu 7. Simba bingwa mara 4 na timu kusajili hao waoga.
Subirini, tulia.
Hao waoga wenye sehemu yao.
Tulia. Umesikia hali? Mimi jana nimeangalia mpira wa Azam mwanzo mwisho. Tulikuwa tunagombana na mama mwenye nyumba. Yeye ni Yanga, nikamwambia siwezi kuangalia tamasha kama hilo. Nikamwambia badilisha hapo kwa sababu mimi sina kingamuzi kwangu. Naangalia sebleni kwa mama mwenye nyumba. Umenielewa? Kwa hiyo jana
Wewe umeendaje nyumbani kwa mtu afu unaweka masharti?
Si ndio nimepanga.
Sasa si umeenda kwenye cha mtu.
Sasa Imagine ile mechi ni mechi ya kuangalia. Ndani ya dakika 4 mtu amepiga goli. Ni mechi ndugu yangu.
Sasa ubora wa Yanga.
Quality ya nini? Umecheza na Nondo.
Yanga Yanga amekufunga.
Angalia. Angalia, kanifunga na
Kamara bilioni 7 hajafungwa na Nzengeli, amefungwa na Nzengeli.
Bilioni 7 inatembea lakini.
Sasa tunaona wewe kila kitu unakwepa. Huyo Kamara unayemsifia amepigwa goli la tobo na
Kwani Diarra hajafungwa?
Kafungwa na nani?
Na Kibu Dennis mkandaji.
Vunja bei ndio amemfunga Diarra.
Mkandaji. Basi. Kibu.
Sasa Kibu mchezaji ana akili wewe. Yaani Kibu akifunga goli ashafikia rekodi.
Anaanza Umeona ameanza kuchanganyikiwa. Umeona ameanza kuchanganyikiwa.
Kibu anafunga. Leo nafasi ngapi umeziona kwa Kibu? Yaani Kibu hata bora K uende ukacheze nafasi yake. Hakuna mchezaji pale.
Tutakuchukua wewe.
Fresh.
Ndio utoroke kazini uje kuangalia Simba.
Simba ni ile ile.
Kwa nini utoroke kazini?
Huyu atanichosha hali zima maiki.
Kwa nini atoroke kazini?